Mshirikishe Mungu, fanya kazi kwa bidii, timiza wajibu wako, na imani utaweza kupata mafanikio. Asante. Hakuna mtu asiyependa mafanikio haraka. Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa kiurahisi. Vijana wengi wa sasa tumekuwa tunatamani tupate mafanikio ya haraka ili tuweze kujenga nyumba nzuri, tuweze kuwa na gari nzuri, lakini tuwe na pesa nyingi za kula starehe. Lakini umeshawahi kujiuliza ni madhara gani utayapata endapo utakuwa unataka mafanikio haraka? Leo nitakwenda kujuza hasara tano za kupata au za kutaka mafanikio ya haraka. Namba 1, itakuwa vyepesi kutapeliwa. Utakapokuwa unataka mafanikio haraka, hutapenda kuuliza kichwa wala hutapenda kutafakari kwa kina. Mtu yote yule atakayekuja na kukulaghai kidogo, itakuwa ni vyepesi kumwamini na kumfuata. Mtu anaweza kukuambia toa 50,000 ili uweze kupata milioni 100, na ukakubali kutoa hiyo shilingi 50,000. So usipende mafanikio ya haraka, fuata mchakato wa kupata mafanikio, usitaki mafanikio ya haraka haraka, kwani mafanikio ya haraka yameumiza wengi, yamewaliza wengi. Njia ya pili, utaingia kwenye tabia mpya ambazo hukutarajia. Utakapotaka mafanikio haraka, utachagua njia ipi utumie kufikia mafanikio. Vijana wengi wamepotelea kwenye michezo ya bahati nasibu. Muda mwingi wameutumia kufanya betting, kila hela wanayopata wanapeleka kwenye michezo ya kubetting, wakati ilikuwa si tabia yao. Hiyo yote inatokana na kwamba hawako tayari kuwa na subira kupata mafanikio. So kama unataka kupata mafanikio makubwa, fuata mchakato.
Hasara ya tatu.
Tatu wa kutaka mafanikio haraka, unaweza kujikuta umepata magonjwa ambayo ungeweza kuepuka. Mfano, umetapeliwa, utajikuta unaingia kwenye msongo wa mawazo, ambapo msongo wa mawazo utapelekea upate magonjwa mengine mbalimbali. So kupitia kutaka mafanikio haraka unajikuta umeongeza tatizo. So ni vyema ukafanya kazi, ukaendelea kutimiza wajibu wako, ukaendelea kutimiza majukumu yako kila siku, na ukafuata zile hatua zote ambazo zinaweza kufikisha kwenye mafanikio.
Lakini
Pia hasara nyingine kutaka mafanikio ya haraka, hutayapata mafanikio. Kumbuka, mafanikio yana formula na kanuni zake. Hakuna mtu aliyopata mafanikio kwa kubahatisha. Watu wote waliopata mafanikio ya kweli wamefuata mlolongo na mchakato wote uliotakiwa kupata mafanikio. So kama utakuwa unataka mafanikio haraka, hutaweza kuyapata mafanikio. Hebu chukua mfano, labda unataka kumpata mgebuka. Ukienda kumvua baharini huwezi kumpata. Ukienda kumvua ziwa Victoria huwezi kumpata. Ili uweze kumpata lazima uende ziwa Tanganyika. So vivyo hivyo, unataka mafanikio haraka, hujafuata zile kanuni na taratibu za kupata mafanikio, huwezi kupata. Hasara tatu ambayo utaipata kwa kutaka mafanikio haraka, unaweza kujikuta umeishia jela, umeishia kwenye mikono ya sheria. Mfano, umeiba, umekamatwa, unaweza kuishia jela. Lakini pia unaweza kutumia njia nyingine za udanganyifu, ukashtakiwa, ukafungwa. So ni vema ukatumia njia sahihi kupata mafanikio. Lakini pia hasara ya sita, kutaka mafanikio haraka itakusababishia kifo. Mfano wewe umejiingiza kwenye utapeli ili upate mafanikio haraka. Kuna baadhi ya watu wakikukamata umewatapeli watakuua. Lakini pia kuna baadhi ya njia ukizitumia moja kwa moja zinaweza kuhatarisha maisha yako. So kama kijana mwenzangu, kama mwana mafanikio mwenzangu, na kushauri utumie njia sahihi za kupata mafanikio. Mshirikishe Mungu, fanya kazi kwa bidii, timiza wajibu wako, na imani utaweza kupata mafanikio. Asante.